Ujambo mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Sportszone Tanzania, popote pale ambapo unatufuatilia ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kumbuka hapa ni sehemu pekee ambapo nakupa nafasi ya kupata habari mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni sauti ya Constantine James, lakini nikukumbushe tu kama wewe ndio umejiunga nasi kwa siku ya leo, basi usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele kusudi kuhakikisha kwamba kila habari ama taarifa ambayo tunaweka hapa hapa ndani ya Sports Zone Tanzania na kufikia na wewe unakuwa miongoni mwa watu wanaopata taarifa za kimichezo pamoja na burudani kwa haraka zaidi kupitia hapa hapa ndani ya Sports Zone Tanzania. Lakini kubwa zaidi ambalo limenileta hapa ama wewe likutanisha mimi na wewe ndani ya Sports Zone Tanzania kwa wakati huu ni mara baada ya shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF kutoa ratiba ya mchezo wa ngao ya jamii ambapo atakutanisha watani wa jadi. Hapa nazungumzia Simba na Yanga, mchezo huo ambao unatarajiwa kupigwa tarehe 13 ya mwezi huu wa 8 mwaka 2022 katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo ratiba ya mchezo huo imetolewa sasa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, hapa naizungumzia TFF. Ratiba hiyo imetolewa leo ambayo itakutanisha Simba na Yanga. Nikukumbushe tu kwamba jana Simba wametoka kusherehekea siku yao ya Simba Day ambayo ilikutanisha wapenzi na mashabiki wa timu hiyo katika dimba la Benjamin Mkapa huko jijini Dar es Salaam na kushuhudia jinsi timu hiyo ambavyo ikitambulisha wachezaji wapya ambao wamepata fursa kutambulishwa katika msimu huu ambao wanaenda kuitumikia Simba Sports Club katika msimu huu mpya unaoenda kuanza hivi karibuni. Na mchezo huo wa ngao ya jamii ndio unakuwa wa kufungua pazia la ligi kuu Tanzania bara. Je, ni nani atafanya vizuri katika msimu huu? Lakini pia timu ya Yanga wenyewe walifanya tamasha lao la Yanga Day lililofanyika tarehe 6 hapo hapo katika dimba la Benjamin Mkapa, na wenyewe kama walivyofanya Simba walitumia siku hiyo kutambulisha wachezaji wao wapya watakaenda kuwatumia katika msimu huu wa ligi kuu Tanzania bara. Nikukumbushe kuwa msimu uliopita, msimu 2021 2022, Yanga ndio walikuwa mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara, lakini pia mabingwa wa kombe la shirikisho la Azam Sport Federation Cup, lakini pia mabingwa wa ngao ya jamii ambapo waliweza kuwapiga ama kuwatoa Simba katika mchezo huo wa ufunguzi katika msimu uliopita. Na sasa msimu huu wanakutana tena katika dimba hilo hilo la Benjamin Mkapa. Nani ataenda kumshinda mwenzie ama nani ataibuka mshindi wa ngao ya jamii? Ikumbukwe wote wametambulisha vyuma vipya ambavyo wameviingiza msimu huu vitakavyoenda kuvitumikia vilabu hivi viwili vya Kariakoo katika msimu mpya huu wa ligi kuu Tanzania bara. Na mchezo huo ndo utakuwa mchezo wa kujipima nani mkali ama ni nani atafanya vizuri katika msimu huu. Ikumbukwe timu zote hizi mbili zinakwenda kushiriki katika michuano ya kimataifa, na hapa namaanisha michuano ya klabu bingwa, ambapo na ratiba hii leo imetoka, ambapo Simba wenyewe watakutana katika mchezo wa awali, watacheza na timu ya Big Bullet ambao watakutana nayo kumana kupata nani atasonga katika hatua inayofuata. Lakini Yanga wenyewe watakutana na timu ya Zalani FC na wenyewe kutafuta nani kati ya timu hizo mbili atasonga katika hatua inayofuata. Ratiba iliyotoka leo kutoka katika shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF inaeleza kuwa mchezo huo wa ngao ya jamii utakao kukutanisha kama nilivyokuambia hapo awali Simba na Yanga. Mchezo huo utakaopigwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Mchezo huo utapigwa majira saa 1 usiku katika dimba la Benjamin Mkapa. Na kama unavyojua mchezo wa ngao ya jamii unakutanisha vigogo hawa wa ligi kuu Tanzania bara, nazungumzia Simba na Yanga. Hivyo taarifa hiyo imetolewa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF ikisema ikionyesha muda rasmi wa mchezo huo. Kwa hiyo wewe shabiki wa Simba, shabiki wa Yanga pamoja na mpenzi wa soka hapa nchini Tanzania, mchezo huo utachezwa katika majira ya saa 1 usiku siku ya tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka 2022.